Haya basi, kwa sasa turegee kule Nyeri, kwani wakulima wa kahawa kutoka Ndaroini wana matumaini ya kupata mapato ya kuridhisha kama alivyotueleza mwanahabari wetu Martinb Munene. Kwa sasa basi ananiarifu kwamba mitambo yake iko sawa, hivyo basi tunaungana naye tena moja kwa moja ili aweze kutupasha zaidi.
Naam, kama ulivyosema mwana, bila shaka mitambo sasa iko shwari na tunatumaini hataweza tu kuhisi ama kujua wananchi hawa, wakazi hawa, wakulima hawa wanahisi vipi. Kawaida imekuwa ni kilio, lakini kwa siku ya kwanza ni faraja, na tuzungumze tujue wanatarajia nini na wao ama wao wanahisi vipi leo wakiwa wameweza kuuza kahawa kwa bei ambayo kawaida hawajaweza kuuza hapo awali. Tueleze kwa majina yako tena, unaitwa nani, na utueleze wewe kama mama unahisi vipi na labda maisha yako itabadilika vipi?
Kwa majina naitwa Teresa Wanjiru, mkulima wa Ndaroini Factory. Sana sana tuna furaha sana juu tutafikiwa na hii pesa. Na sana sana akina mama, tukiwa akina mama tunafurahi sana juu hatunanga kitu, tunafunanga tu kahawa, tunaona tu ni kama kazi ya bure tunafanyanga. Lakini kwa sasa tunaona mabadiliko ita change juu hata mavazi hatunanga, hata kuvaa viatu, hata nywele mnaona tu nimenyoa juu sina pesa. Hata kahawa pesa ikikunja hatunanga pesa nini ya kushuka nywele. Sasa kwa wakati huu tutakuwa tumebadilika kabisa juu hata tukitembea na njia tutakuwa tumeonekana sisi ni wakulima wa kahawa.
Naam. Labda anatuzungumza na mwenyekiti hapa kwa kifupi sana, tueleze mmewezaje kuwafikia hii? Najua ni nyinyi wa kwanza katika nchi hii kuweza kufanya hivi. Kumekuwa na changamoto na labda umefanya nini kwa kifupi ili muweze nyinyi wenyewe kama wakulima kujuzia kahawa kwa mnunuzi bila mtu katikati?
Jina ni Joseph Mukuha. Kwa hii vita ya kufika pale tumefika leo, tumepigana zaidi ya mwaka moja, kwa sababu wale cartels na management wengi wanakataa hii, lakini sisi tumepigana na tumefaulu kuuza kahawa direct kwa huyu msugu kutoka Netherlands. Sasa na hiyo bei wamepatia ya 100 tumeona ni mzuri, kwa sababu hiyo miaka ingine hata kama tumeshawahi kupata 100 ni mara mbili tu kwa miaka yote ile tumelima kahawa.
Naam. Na labda unaona ni kama kuna afueni kwa wakulima, ukulima wa kahawa utarejea. Tumeweza kuona watu waking'oa kahawa katika eneo hili la Mount Kenya. Unaona ni kama itabadilika na labda kwenda usoni kahawa ama ukulima wa kahawa uko vipi?
Itafufuka hii ya kahawa kwa sababu mkulima sasa atakuwa anajua ile bei atapata ya kahawa yake, na wakulima atarudi kwa shamba walime kahawa, na ita change life ya Mount Kenya region. Na ninauliza wakulima wale wengine na factory zingine zote wafuate hii mtindo yetu ili kahawa iwe na bei mzuri.
Naam, asante. Mwana, ni siku ambayo ni ya muhimu haswa kwa wakulima wa kahawa. Niseme kwamba kahawa ni mmea ambao una umuhimu sana katika eneo hili la Mlima Kenya. Wengi ambao wamesoma wanasema kwamba walisoma kwa sababu ya kahawa, lakini kwa siku ambazo zimepita ama siku hizi ukulima huu umekuwa na shida. Wakulima wamekuwa wanasema kwamba kazi yao ni kufanya kazi lakini pesa hawapati. Lakini sasa baada ya wao kuweza kutafuta mtu ambaye atanunua kahawa kutoka kwa wakulima bila watu wa kuwapatanisha hapo katikati, wanaona ni kwamba ni kama hela zao zimeongezeka. Niseme kwamba ukilinganisha na mwaka jana, kwa kila kilo ya kahawa mkulima hapa ataweza kupata shilingi 30 zaidi, na hivyo basi wanasema wanaona wao maisha yao itabadilika. Wanawake wanasema wataweza kulisha familia zao inavyofaa na pia kujiangalia jinsi wao wanavyotaka. Na kutoka kwangu sina la ziada, narejesha kwako mwana. Mimi ni Martin Munene.